Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi ni kuwachagulia marafiki wazuri. Utafiti unaonyesha kwamba vijana wengi walioharibikiwa, asilimia 60 ya kuharibikiwa ni kutokana na ushawishi wa marafiki zao. Hii ni utafiti, ni jambo limefanyika kiutafiti. Lakini huu utafiti umetanguliwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohimiza mtu kuchagua rafiki aliyokuwa mzuri. Wazazi tuko busy sana. Mtoto hata marafiki zake huwajui. Tena unamwambia usiniletee marafiki zako nyumbani. Nimekwambia mara ngapi? Sasa hiyo unajenga, unaharibu. Unaharibu. Bali mzazi unachotakiwa kukifanya kama hakuletei marafiki, andaa karamu nyumbani. Mwambie una marafiki zako shuleni, unacheza nao mpira, na waalikeni Jumapili pilau nyumbani. Atashangaa mama ya nini? Mwambie mimi nawaalika tu. Lakini wewe mzazi utakaa pembeni, utaangalia jinsi wanavyokula, wanavyozungumza, wanavyocheza. Katika kuangalia utajua huyu mtoto mmoja mharibifu pale. Wewe una experience, utajua tu mtoto ajifichi, utajua huyu mwovu. Labda huyu anamfanyia mtoto wangu bullying, anaiba nyumbani. Utamuona tu pale anakaribia wenzake, wanamsikiliza yeye tu, anawaamrisha, unajua kabisa huyu mharibifu. Kwa hiyo unaanza kutafuta mikakati ya kumweka pembeni na urafiki wa mtoto wako. Lakini unamwambia sitaki uniletee marafiki, kachezeni huko huko huko. Hapa ukija unakuja peke yako, hutowajua marafiki wa watoto wako. 60% ya uharibifu inatokana na wale waliopo kule. Ndugu zangu, sisi tumetembelea katika hizi sober house za watu waliopelekwa kule, wanatumia madawa ya kulevya, wanakwenda kufanyiwa counseling. Asilimia zaidi ya 80 tunaokaa nao kwamba ulianzaje kuvuta bangi, ulianzaje masuala ya unga, ulianzaje masuala ya sindano, anakuambia marafiki zangu. Asilimia zaidi ya 80. Sasa wewe usipojua marafiki ya watoto wako, maana yake umetayarisha mazingira ya mtoto kupotea. Inawezekana unamlea vizuri, unawezekana wewe ni kiigizo kizuri, inawezekana unamfundisha Qur'ani, unawezekana unamwamrisha kwenda kuswali, lakini 60% ya tabia yake inaathiriwa na marafiki. Wewe huwajui wale marafiki. Unafanya nini? Kwa ni lazima uwaalike nyumbani na mara kwa mara uwaite, kila mara unawaita, kila mara unawaita, unawafanya wanakuwa rafiki wa family. Lakini lengo lako wewe ni kuweza kuwa mold, kuwachagua, kuwaangalia ili mtoto wako kuwe katika makuzi yaliyokuwa mazuri zaidi.